Kama kawaida mtazamaji, kipindi ni cha magazeti kutokea jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Na siku ya leo mtazamaji nzuri kabisa, tarehe ikiwa ni 25 mwezi Agosti mwaka 2016, mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Mtazamaji wangu, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika mazito yafichuka, mali zinazoua ndugu wa bilionea Msuya ni hizi. Ukiwa kuna habari picha ya mali zenyewe, jumba la kifahari, magari ya kifahari, lakini pia habari picha ya dada wa bilionea Msuya ambaye aliuawa hivi karibuni kwa jina Anate Msuya, habari picha ya bilionea Msuya mwenyewe ambaye naye aliuawa kwa kupigwa risasi, lakini pia habari picha ya Kamanda Sirro, kukiwa pia kuna habari picha ya hoteli moja ya kifahari yenye swimming pool kwa nje. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Tarehe ni 25 Agosti ndio mwezi 2016 ndio mwaka. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika hatimaye Lulu kizimbani. Hii ni kwa mara nyingine mtazamaji wa Global TV, usikose kujua ni kipi ambacho kimeandikwa baada ya Lulu kizimbani, ni siku gani atatakiwa kufika au tayari ameshafika na ni kipi ambacho kinaendelea. Majibu ya maswali yote yanayojitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji wangu utayapata kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la Amani la siku ya leo. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Masela waalikwa kumpokea Zari the Boss Lady kwa Baba D Billion, baba yake na Diamond Platnumz. Usikose kujua ni nani aliyewalika Masela hawa na ni kipi ambacho kinaendelea, kuna story gani nyuma ya habari ya Masela kumpokea the Boss Lady Zari kwa baba yake na Diamond Platnumz. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaipata katika gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo pia mtazamaji, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili nimezimaliza habari zilizoandikwa na kupewa uzito. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika madai baba yake Kajala mbaroni kwa utapeli. Kukiwa kuna habari picha ya mwanadada aliyependeza vizuri sana kwa jina Kajala Masanja, ambapo pia kuna habari picha ya RPC wa Kinondoni, habari picha ya mzee Masanja mwenyewe. Lakini pia gazeti hili alikuishia hapo mtazamaji, likaendelea kutuambia ni mstaafu wa jeshi la polisi adaiwa kujipatia milioni 10 kimjini mjini. Gazeti hili bado halijaishia hapo mtazamaji, likaendelea kutuambia Kajala aongea na RPC afuatilia. Usikose habari hii ni katika ukurasa wa 3 gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Tarehe ni 25 Agosti ndio mwezi 2016 ndio mwaka. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika Kanumba hakufa na Bongo Movies, ila wasanii waliobaki wanaweza mapenzi tu. Habari hii ni katika ukurasa wa 9 mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la Amani la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika My Mother asema PDG amtaka kwa shilingi milioni 100. Usikose habari hii ni katika ukurasa wa 15 mtazamaji, ujue ni kipi ambacho kiliendelea. Lakini pia kutokea mkoani Dodoma, gazeti hili limeandika aua mke anywa sumu naye afa, kisa ni SMS ya mapenzi kwenye simu. Usikose habari hii kiundani zaidi, kukiwa kuna habari picha pia ya RPC kutokea mkoani Dodoma, na habari hii ni katika ukurasa wa 4 mtazamaji, usikose kujua ni kipi kilichoendelea, message ya mapenzi kwenye simu ilikuwa inahusu nini, na baada ya pale ni kipi ambacho pengine kinaendelea na hatua zipi zimetakiwa kuchukuliwa. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, alikadhalika pia katika ukurasa wa mbele, zote nimemaliza kukuletea mtazamaji wangu. Zaidi tuende katika kurasa za katikati tujue habari gani zilizoandikwa za kiburudani japo kwa uchache mtazamaji wangu, kama upendeleo kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ukurasa wa katikati habari kubwa ni ukurasa wa 8 mtazamaji. Habari kubwa, kuna habari picha ya DJ mkali wa D Billion Diamond Platnumz maarufu kama Romy Jons, lakini pia gazeti hili likaandika Kisa kutohudhuria sherehe yake, Romy amfungukia Diamond. Gazeti hili mtazamaji alijaishia hapo, likaendelea kutuambia baada ya hivi karibuni ndugu wa mwanamuziki Nasibu Abdul Bilioni Diamond Platnumz kufanya sherehe yake ya siku ya kuzaliwa na kuhudhuriwa na mastaa kibao isipokuwa msanii huyo na kudaiwa kuwa wanabifu, Romy Jones maarufu kama DJ RJ ameibuka na kueleza kilichotokea. Tetesi zilizagaa kwamba Diamond na Romy wanabifu, ndio maana hakuonekana kwenye sherehe hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Next Door jijini Dar es Salaam, huku mastaa kama vile AY, FA, Wema Sepetu na wengine kibao wakihudhuria, ambapo Romy ameibuka na kueleza kuwa Diamond alikuwa na project muhimu studio, ndio maana hakuonekana. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 8. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la Amani la siku ya leo tarehe 25 Agosti ndio mwezi, 2016 ndio mwaka. Nyingine kubwa katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 gazeti hili limeandika Kanumba hakufa na Bongo Movies ila. Habari kamili mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika ninaitazama sanaa ya filamu kama eneo lingine ambalo vijana wanaweza kupata na kutengeneza yao na kutengeneza ajira yao kama ilivyo katika muziki wa kizazi kipya Bongo Flava sasa ni ajira kubwa. Historia ya filamu nchini inaanzia mbali, lakini angalau kwa kizazi cha sasa tunaitambua pale ilipozaliwa kwa mara ya pili baada ya uzinduzi wa kazi iliyoitwa Girlfriend iliyochezwa kwa pamoja baina ya wasanii wa Bongo Flava na waigizaji wa vikundi vya tamthilia ya runinga zaidi ya miaka 10 iliyopita. Baada ya hapo ndipo ghafla filamu ikazaliwa upya, safari hii ya waigizaji kwenye televisheni wakawa ndio mastaa pamoja na wachache walikuja kuiunga, ambapo hawakuanzia kwenye makundi yaliyokuwa yakishindana wakati huo kama Kaole Sanaa Group, Nyota pamoja na makundi mengine. Mastaa wote wakubwa wametokea miongoni mwa makundi haya, ukiacha wachache waliopenya kutoka na vipaji vyao na wengine walioingizwa kwa sababu ya ukaribu wao na wakafanya vizuri na watayarishaji wa filamu hizo. Habari hii inaendelea katika ukurasa katikati, usikose kujua ni kwa nini mtazamaji gazeti hili limeandika Kanumba hakufa na Bongo Movies, ila wasanii wa Bongo Movies waliobaki wanachoweza ni mapenzi tu. Na baada ya kusema hayo pia mtazamaji, nilihitimisha kwa kulifunga gazeti hili katika ukurasa wa katikati. Nikwambia asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kipindi cha magazeti online ulikuwa ukiletewa nami Kelvin Shayo. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Zaidi nikutakia wakati mwema, nikukumbushe kusubscribe kama ndio mara ya kwanza unafuatilia YouTube channel hii au umewahi kufuatilia lakini haujasubscribe. Ili uwe wa kidigitali zaidi, jiunge na familia ya kidigitali kutokea Jumba la Habari kwa kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na hapo utakuwa pamoja na sisi, utakuwa ukipata kila kinachokujia, kinachowekwa hewani muda muafaka, na utaweza kupata habari zote kiukamili zaidi. Zaidi nikutakia wakati mwema. Bye bye.